Kuna jambo moja huwa linanikera sana tena linaniumiza kuliko kawaida. Hivi unajua watumishi wa Mungu tunapofungua makanisa mengi, watu wanachukia eti kwa nini watumishi mnafungua makanisa? Oh, hizo imani ni za uongo, sio makanisa yanafunguliwa. Nataka nikwambie, mbona baa zikifunguliwa nyingi watu wanafurahi? Utasikia kuna baa gani imefunguliwa, watu wanaenda kwenye baa, unafikiri nini wanakitazama? Wanatazama wanawake, pengine mtu anapenda sana kuona baa mpya, anajua pengine labda nitapata na wanawake wazuri, nitapata. Kwa hiyo kila baa zinapofunguliwa watu wao wanafurahi. Wakisikia kuna baa fulani imefunguliwa, kila mmoja yuko tayari afunge safari kusikia hiyo baa ina kitu gani. Akienda ndani akikutana makahaba, yeye anashangilia tena anafurahi. Lakini makanisa yakifunguliwa, basi watumishi, imekuwa ni changamoto kubwa kiasi kwamba sisi ndio tunakosea sana kuliko baa. Nataka nikwambie wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama ni kanisa, fungua tena makanisa yenyewe hayatoshi, ongeza mengine, kwa sababu baa zimezidi kuliko makanisa. Na ndio maana kusoma Mathayo 5 sura 20, ile Mathayo 5 sura 20, Bwana Yesu alishasema haki zenu zisipozidi za hao Mafarisayo ambao watu wa kimwili, hamtaingia mbinguni. Kweli tufungue makanisa mengi kuliko baa zifunguliwe nyingi. Nataka nikuamshe wewe mtumishi unayesikia, usiogope kufungua kanisa. Kama una wito, fungua kanisa. Kama unahubiri, hubiri sana ili Mungu atukuzwe. Shetani hawezaje kutushinda sisi? Hawezi kutushinda hata siku moja. Ndugu yangu unanisikia, Mungu akubariki.